Dhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hiraaa.
Jabal Hiraaa, ufunuo wa elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Iza TV pamoja na msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hiraaa, na leo tuko na Sheikh Hamisi Gharibu kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tutamkaribisha kwanza Sheikh, alafu atatuambia leo tutazungumzia kuhusiana na mada gani. Sheikh, karibu wasalimie wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wa Iza TV, alafu tena utatuambia leo tutazungumzia kuhusiana na mada gani inshallah.
Shukran sana. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ni furaha na ni faraja kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasaa huu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuyazungumza yale anayoyapenda na kuyaridhia na kuyafanyia kazi kwa sisi tunazungumza na ambao wanaotufuatilia kupitia TV na radio.
Amin.
Na leo insha Allah, kwa kuwa tunakaribia katika kipindi cha hija, tunaingia tena mfungo pili, kwa hiyo tunazungumzia hija biidhnillahi taala. Allah tuwafikishe katika haya
Amin. Mtazamaji wa Iza TV pamoja na msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kama ambavyo Sheikh umemsikia hapa, kwa vile muda huu ambao tunaokwenda nao sasa hivi ni muda ambao unakaribia ibada tukufu ya hija. Kwa hivyo mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na hija, na tutaanza basi kwa kumuuliza Sheikh nini maana ya hija kama vile ambavyo inapaswa kuelezwa, pengine kisheria, kilugha, Sheikh atatuambia. Sheikh, tupe maana ya hija ni kitu gani?
inshallah. Inshallah. Wanazuoni rahimahumullahu taala wanatuambia kwamba alhaju, hija kilugha ni alqasdu, yani ni kukusudia jambo.
Kusudia.
Yani ukikusudia kufanya jambo basi wewe unaambiwa umehiji kilugha, lugha ya Kiarabu.
Umehiji.
Lakini tukirudi katika sharia ya dini ya Kiislamu, basi tunaikutia kwamba imebanwa kidogo hii kukusudia. Sio kila jambo unalikusudia ndo linakuwa hija, bali ni kukusudia maalum, kama ambavyo wanatuambia wanazuoni. Hija ni qasdu baitillahi alharam, yani ni kuikusudia nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Al-Kaaba, au adhahabu ila baitillahi alharam, kwenda kule katika ile nyumba tukufu bimaka ambayo iko kule Maka.
Baitillahi alharam.
Wal mashair almuqaddasa, na kwenda katika yale maeneo matakatifu ambapo hija hufanyika ndani yake, ikiwemo Arafa, Muzdalifa, Mina.
Ina.
Sawa, Maeneo haya kuelekea kule, liadai a'malin makhsusa, kwa ajili ya kwenda kutekeleza matendo maalum, matendo maalum yanayojulikana, tawafu, sa'i na kadhalika, fi waktin makhsus, tena katika wakati maalum, sio kila wakati tu.
Naam. Maalum. Sio siku zote.
Ndio maana tunazungumzia hija wakati huu, kwa sababu hija ina wakati maalum.
Tayari wakati wake unakaribia.
Naam, umekaribia. Naam. Kwa hiyo wakati maalum, tena kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza maana hiyo Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika kitabu chake Fathul Bari.
Rahimahullah.
Sasa kupitia maana hii tunaona kwamba ibada ya hija ina wakati maalum, kuna matendo maalum na kuna pahala maalum.
Maalum.
Huwezi kufanya hija popote, huwezi kufanya hija wakati wowote, huwezi kufanya hija kwa jambo lolote au matendo yoyote.
Wakati wowote.
Ukija katika wakati kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, hija iko katika miezi maalum.
Subhanahu wa ta'ala. Maalumat.
Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Yule ambaye atanuia na kuazimia kufanya hija katika miezi hiyo, basi hakuna tena vitendo vichafu wala maneno mabaya, ajiepushe nayo, wala mijadala katika hija. Sasa hii miezi maalum ni ipi? Hii ni miezi mitatu. Ni mwezi wa Shawwal fungo mosi ambao ndio huu tunaumaliza, na mwezi wa Dhulqa'da mfunguo pili na Dhulhijja na mfunguo tatu, au sehemu ya mwanzo katika mwezi wa mfunguo tatu.
Mfungo tatu
Kwa hiyo mtu anaweza akanuia hija tokea mfunguo mosi, kwa maana akapita katika sehemu inayotakiwa miqat, akaazimia labbaik allahumma hajja, Mola nimekuitika mimi kutekeleza hija. Kwa hiyo akabaki na ihram zake, kwa maana akabaki na kile kifungo cha ibada kwa muda wote, asubiri mpaka mwezi 8 mfungo tatu inapoanza hija, ndo aje anze atekeleze ile ibada yake ya hija.
kwa muda wote huo ya hija, lakini nia tayari,
Kwa hiyo tokea mfunguo mosi. Kwa hiyo unaweza ukanuia mfunguo mosi, mfunguo pili, mwisho ndo hiyo mfunguo tatu mnamo mwezi 8 au 9. Hapo tena kama hukuhirimia 9 ikapita, basi wewe huna hija, usubiri mwakani.
ungojee mwakani tena.
Kwa hiyo huo ndo wakati maalum na matendo maalum ambayo tutakuja kuyaelezea mbeleni. Lakini pia pahala maalum ndo tunajua kwamba hija, sote tunajua kwamba hija inatekelezwa Maka, hakuna pahala pengine. Na atakayezua kwamba kaanzisha Alkaaba yake, kaanzisha maeneo yake matakatifu, kwamba watu wakafanya hija huko, huyo bila shaka atakuwa amekwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu, na bila shaka ametoka katika ijma' almuslimin. Sasa nini hukumu ya hija?
Naam.
Hukumu ya hija ni ipi? Kwa maana je, khiari au haramu na kadhalika. Wanatuambia wanazuoni kwamba alhajju faridhatun ala kulli muslim, hija ni ibada ya fardhi kwa kila Muislamu, kwa kila Muislamu, na inajulikana maalumun min ad-dini bidharura, yani ni jambo ambalo linajulikana kwa ulazima katika dini. Kila ambaye amekulia katika mazingira ya Kiislamu basi anajua. Hata watoto wadogo wanaimbishwa kule nasari kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo, katika nguzo tano za Uislamu.
Islam.
Kwa maana ni jambo linalojulikana kwamba ni lazima kwa kila Muislamu ambaye ni baligh, aliyebaligh, aqil, mwenye akili timamu, hurrin, ambaye yuko huru, si mtumwa, qadirin ala dhahabi liadai manasik alhajj, ambaye anaweza kwenda kutekeleza yale matukufu au ibada zile za hija, anaweza. Sawa, Kwa maana awe ni Muislamu. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu huyo hija kwake si lazima, atatakiwa kwanza asilimu ndipo aweze kuwajibikiwa na ibada. Kuna mmoja aliuliza, inakuwaje sasa Waislamu mnatuambia, unawaambia kwamba wale ambao si Waislamu hawatuweza kuwajibikiwa na ibada wala hawatupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wawe Waislamu. Sasa haya mema yote vipi? Akampa mfano mdogo tu, akamwambia mfano mzuri sana ukiuzingatia. Akamwambia, wewe unaonaje mtu akenda chuoni, pengine chuo kikuu, university, ni hodari, akenda pale akanunua mashiti yote, vitabu vyote, akasoma, akachukua mitihani ile akafanya yote, akapasi vizuri, lakini hajajisajiliwa pale, hajafanya registration, kapasi vizuri.
Yeah. Sajiliwa.
Je, mtu huyu atahesabika kwamba amefaulu akapewa vyeti, akazingatiwa kwamba ni katika walo graduate katika kile chuo? Bila shaka hatozingatiwa. Ataambiwa kwa kuwa hukufanya registration ukajisajili, basi huwezi kuzingatiwa haya matendo yako yote.
Usajili.
Kwa hiyo kuwa Muislamu ndo kujirejista, kujisajili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nimekubali, nimekubaliana na masharti yote, kwa hiyo mimi nitakuwa hivi. Kwa hiyo huo ni mfano tu ili kuweza kulikaribisha katika akili zetu.
Naam.
Kwa hiyo awe ni Muislamu, tena awe ni baligh, aliye baligh, kwa maana mtoto mdogo, mukallaf, kwa maana ni baligh aqil, aliyetezwa nguvu.
Mukallaf.
Kwa maana hiyo mtoto mdogo si lazima kwake yeye kwenda hija, lakini akienda hija na akisimamiwa na wazazi wake, basi hija yake ni sahihi, ni sahihi.
Kwenda hija.
Kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko safarini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa akakutana na msafara.
Naam.
Sasa wakauliza, mmoja katika waliomo katika msafara alikuwa yuko mama na mwanawe mdogo. Sasa akamnyanyua yule mtoto akamwambia, ya Rasulullah, ali hadha hajj? Yani ewe Mtume wa Allah, je, huyo anaweza kufanya hija huyo mtoto?
Anayo hija huyu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, naam, walakil ajr, ndiyo anayo huyo hija na wewe utapata malipo.
Sallallahu alaihi wasallam. Yeye
Naam, wewe mzazi wake, kwa sababu umemsimamia na umemuongoza mpaka akaifanya hii ibada, malipo utayapata.
mpaka akaweza kuifanya
Sawa. Kwa hiyo watoto wanaweza kufanya hija na malipo wakayapata wazazi, lakini si wajibu kwa wao, si wajibu. Kwa mfano pengine mtoto hana kumkamata na wazazi wake wanakwenda huko, hana wa kukaa naye, wanaweza wakaenda naye wanaweza wakaenda naye akafanya na malipo yakapatikana. Lakini je, sasa akisha baligh ile hija yake itakuwa imemtosheleza ile aliyoifanya mtoto? Hapana, ile inakuwa tayari ni ya utotoni. Sasa itakuja sasa ile hija ya lazima sasa.
ya lazima,
Akishabaligh na akiwa amekamilisha masharti yote, basi ile ya utotoni haitozingatiwa kwamba tukashafanya hija.
ile itakuwa kama tatawwu.
Ewa, naam, ile ni tatawu, ni sunna bila shaka.
Sasa itabidi
Kwa hiyo awe ni baligh, lakini ni aqil, mwenye akili timamu. Majnun, mwenda wazimu au maatuh ambaye ni mpungufu wa akili hawajibikiwi na hija. Sawa, hawajibikiwi na hija hata kama atakuwa na uwezo. Madam akili yake haiko vizuri, basi huyo hatowajibikiwa na hija. Tena hur, aliye huru, kwa maana mtumwa, sio lazima kwake yeye hija, na hukumu yake inakuwa kama mtoto huyu mtumwa, kwa maana anaweza akenda hija na bwana wake na lakini akishaachwa huru basi hija itamwajibikia.
chini ya uangalizi wa msimamizi wake.
Lakini pia awe ni qadir au mustati', sawa, istitaa hiyo, awe na uwezo wa kwenda kuitekeleza hii ibada ya hija.
Naam. Yeah. Wa
Kwa maana uwezo uko wa namna mbili kama ambavyo wanazuoni wametueleza, kama ilivyokuja katika aya suratu Ali Imran aya 97.
naam. Wameeleza. Naam. Imran.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, yani ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ala nnasi, juu ya watu wote, hijjul baiti, kwenda kuhiji katika nyumba hiyo ya Maka, man istataa ilayhi sabila, yule ambaye ataikuwa na uwezo wa kushika njia ya kuelekea huko, huyo ndiye ambaye atawajibikia kwake.
Hijjul bait man istataa ilayhi sabila, kwenye nyumba ya kuelekea huko
Waman kafara, na atakayekanusha, kwa maana atakayepinga hilo na akakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kushakuneemeshwa, lakini akaona naam, fa inna Allaha ghaniyun 'anil, basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hana shida na walimwengu.
baada ya uwezo kuwa amepewa na nini,
Sio ukadhania ukitoa pesa zako labda tunamfaidisha kule Mwenyezi Mungu.
unampa yeye
Mwenyezi Mungu hahitaji, sisi ndo tunaohitaji. Man amila salihan falinafsihi waman asaa fa alayhi, ataifanya matendo mema huyo anafanya kwa ajili yake yeye mwenyewe, unajifanyia wewe.
fali nafsi.
Waman asaa, na ataifanya maovu, fa alayha, anafanya dhidi ya nafsi yake. Kwa hiyo tunapotoa manake tunashukuru neema. Mwenyezi Mungu amekuneemesha neema ya mali, neema ya afya na neema chungu nzima, hazihesabiki.
Uzima.
Kwa hiyo kutekeleza yale aliyokuagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kwenda hija baada ya kushakuwa na uwezo, ni kuishukuru neema, na ukishukuru Allah ndo anakuzidishia. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
La in shakartum la azidannakum.
Na kumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru basi nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na ikiwa mtakanusha na kupinga neema za Mwenyezi Mungu, basi tambueni kwamba adhabu zangu ni kali kali mno kabisa kabisa.
Inna adhabi la shadid. Mno.
Kwa hiyo ni wajibu, hija ni wajibu kwa kila ambaye ana uwezo kwenda kutekeleza.
Na uwezo.
Na ni uwezo gani huo?
Naam.
Wanazuoni wameugawa huo uwezo, listitaatu nauan, uwezo kwa aina mbili, istitaatun maliyatun wa istitaatun badaniya.
Badania,
Kwa maana kuna uwezo wa mali, fedha, naam, lakini pia kuna uwezo wa kimwili, kiwiliwili na kiafya, sawa
fedha, afya inakubali, inaruhusu.
Naam. Kwa hiyo kwanza afya iwe vizuri inaruhusu, kwa maana isiwe mtu hawezi kwenda kule kutekeleza ile ibada, kama ambavyo mmoja katika masahaba wa kike alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna abi la tathbutu ala rahila, hakika baba yangu hawezi kukaa juu ya kipando tena kutokana na shakuwa mtu mzima.
Sallallahu alayhi wasallam. Kwenda hivi hawezi tena
Afa ahuju anhu, je, naweza kumhijia mimi? Akamwambia ndio, ndio mhijie, huo ni wema kwa mzazi.
kwa mzazi.
Kwa hiyo iwe mtu ana afya ile, anao uwezo, siwe kwamba hata kwenye kipando hawezi kukaa, akifika huko tena inakuwa ni mzigo,
Akitembea hatua mbili akae kitako kwanza.
akae na Kwa hiyo ni vyema awe na afya, na hususan hii afya inajulikana kupitia kwa madaktari.
Sawa.
Kwa maana madaktari waaminifu watapotuthibitishia kwamba fulani huyu hawezi, si rahisi tena kuja kuweza, basi hapo tena sasa ndo itakuja hiyo kuhijiwa hiyo, sawa Inakuja hiyo kuhijiwa, alhaju bin niyaba.
Asiseme kwamba sina uwezo wa afya nitulie. Madhali uwezo ipo,
Madam mali ipo, afya tu ndo kidogo mtihani, basi ampeleke mtu.
tumike fedha yake basi kwa ajili ya kwenda kuhijiwa.
Anampeleka mtu.
Naam.
Na kitendo cha kuhijia au hija inaingia niaba, kufanyiwa na mwingine, ni katika ibada ambazo zinakubali kitu hicho. Kuna ibada ambazo hazikubali niaba, kumwakilisha mtu. Kwa mfano swala, huwezi
Huwezi kusema mtu akakuswalie
wallah, au funga, sawa, labda wewe mtu kashakufa ndio unaweza kumfungia, lakini madam yu hai, aiwa, madam yu hai huwezi ukamfungia, na mambo mengineyo kama hayo.
iwe qadhaa tena au
Lakini hija inaingia niaba, kwa maana mtu kuweza kufanyiwa na mtu mwingine hata kama ni yuhai, sawa Naam.
Naam, mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia kuhusiana na ibada hii tukufu ya hija. Shekhe ameanza kwa kutueleza maana ya hija ni kitu gani, na pia tukazungumza pia katika hukumu ya hija kwamba hukumu ya hija ni fardhi kwa Muislamu ambaye amebale, mwenye akili timamu na ambaye yuko huru na ana uwezo basi wa kufanya hivyo kama aya ambavyo zinavyoeleza. Lakini pia ni nguzo hii katika nguzo muhimu, nguzo tano za Uislamu, unaikuta imetajwa pia ibada ya hija. Baada ya maelezo hayo mafupi, sasa tupate mapumziko. Tukirejea tutaendelea katika kipengele ambacho kitafuata, lakini kusihi tu endelea kuangalia EZTV pamoja na kusikiliza Elimu FM 97.2.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.